Chairman wa IEBC. Chairman, nisikize vizuri sana Bwana Ethekon. Listen to me because I'm a taxpayer and I'm speaking for so many Kenyans wenye viongozi wetu wenye tumechagua hawezi ongelelea. Unisikize sana kwa makini. Nimeona something trending indicating that if you are a registered voter below mwaka 2012, yani below 2012, if you got registered, you have to go back to your polling stations and re-register again. Uregister tena mara ya pili so that your photo can be captured and your fingerprints. Sina shida na hiyo. Unisikize sana Ethekon. I don't have a problem with that. I have a problem of you people from your office sensitizing people, giving this information, ifike kwa wale mama mboga, the interior part of Kenya, watu waweze kupata huu ujumbe. Sasa wewe unaongea kwa TV, si kila Mkenya ako na TV. Unaongelelea ofisi kwa IEBC, si kila Mkenya ako na smartphone. You want to assume that kila Mkenya amepata hiyo habari. So that tukienda uchaguzi, so many people wapatikane kuwa hawajajiandikisha kama wapiga kura, ama they are not found in the voter register, ama they are incapable to vote sababu they were not captured after 2012 kwa biometrics. So I want to say this, kulingana na hiyo information Bwana Ethekon, about 7 million, I mean about actually 6 to 7 million votes zitakuwa zimepotea. Kama mmeintroduce those changes, make sure every part of this country, interior part of the country, mumeweka matrucks, mmeweka, you find every method kwa radio stations everywhere, mwingie physical, you tell people to register as voters. Ndio mpitishe hiyo ujumbe kuwa if you got registered either 2005, 2002 and 2012, watu waende tena wajiandikishe upya. Hiyo information you may find kuwa very crucial because you are going to deny so many people watafika kwa polling stations wapatikane kuwa they are not voters. I'm seeing mmeleta hiyo, mmeintroduce that one. Of course, you must also put resources zenye sisi tunalipa ushuru, muhakikishe kuwa wananchi wamepata hiyo information wote. Wachana na Andrew Ruche, mimi napata first hand information na nimekuja hapa kuwasaidia bado kupass hiyo information kuwa if any Kenyan got registered below 2012, it means you are not captured in the biometrics, in the new system ya kujiandikisha kama wapiga kura. Wanataka photo yako, wanataka na fingerprints. Usiende kufika 27 kwenda kuamua kuchagua kiongozi unamtaka, upatikane you are not in the. This is a system you want to introduce to kill the one term narrative. Mimi nawaonea 18 na sitaruhusu hata dakika moja. Ethekon, nitakuzungumzia na IEBC yako mara sijui 100 kabla tuende uchaguzi. We are keenly monitoring. Mjue Kenya si ile ya zamani, porojo za uongo na vitendawili na sijui ukarabati, hiyo hatutaruhusu sisi. Na ninaongea hivi, mjinga mwingine atasema eti niko hapa eti nalia na nalalamika. We are vigilant because we want to close every loophole yenye Ruto anataka kutumia kuiba uchaguzi. Hiyo hatutakubali. Nimesema kama Andrew Ruche, wale watu walijiandikisha kama wapiga kura below 2012, mjue kuwa chances are very high that you are not captured in the system. So it's important that you go and verify your vote, ujue umejiandikisha wapi, lini, if you are eligible to vote, make sure you are captured in, kuna hiyo verification, uliza kama picha yako iko hapo ndani na fingerprints. So isikuwe ni new voter nini, new voters wenye wanajiandikisha. It should be all people should now go there and verify their vote. One term remains constant. We are focused. Ruto must go because that's the narrative. That's everything in the whatever. So make sure you people, you verify. Lakini Ethekon, watu wapate ujumbe. Unajua tunataka uchaguzi uko transparent, accountable, verifiable, credible. So we are waiting for good results going forward. So don't fail the people of Kenya because we pay taxes. Uchaguzi wa mwaka 2027 si uchaguzi wa kawaida, ni uchaguzi utakuwa na uamuzi wa busara kwa taifa na ulinde democracy, the choices of the people. Na make sure Hii registration imeenda process, kila mtu amepata uhuru information ya kujiandikisha. Nimesema kama Nruche, subiri for more next episodes. Na wewe tuweke kazi yako yetu ikae rahisi, sababu ile target iko hapa mbele, Kasongo aende Sugoi through our votes. So make sure you capture our information well. So tunakanyaga pande hii, bado tuna monitor IEBC, hakuna kulala.